Tukipata mpira timu yetu na progress kwenda mbele. Matokeo kwa goli 3 kwa kweli nawapa kongole sana vijana.
Magoli mawili ya haraka haraka, kipi ambacho ulizungumza na wachezaji wako na kuhakikisha mpata matokeo haya mapema?
Yes, ilikuwa ni plan yetu, tulikubaliana kabisa katika dakika 15 za mwanzo lazima tucheze 15 minutes easy, no, 15 minutes za mwanzo tucheze katika high intensity, na tumeiona kwa kweli, na ndio maana jamaa walikuwa hawakutegemea kitu ambacho wamekutana nacho. Kwa hiyo kwa kweli ulikuwa mchezo mzuri. Performance ya wanangu is marvelous kwa kweli, wamewapa raha Wanatanga.
Alama tatu za leo zimekuondoa kwenye mstari wa chini. Kipi ambacho sasa unawaambia mashabiki wa Coastal Union?
Tunaomba ushirikiano na umoja ambao umetuonyesha wiki hii uendelee zaidi na zaidi na zaidi, na uhakika vijana wetu watatupa raha zaidi na zaidi na zaidi.
Michezo miwili kwa ushindi ambao mabao matano ukiruhusu bao moja. Nini ambayo siri mafanikio? Wakati mwanzo ulikuwa tunaona safu ya washambuliaji ikiwa ikisuasua kupata matokeo.
Nadhani ni style of play, walimu tumetofautiana. Mimi ni very offensive coach, napenda kushambulia zaidi. So utaona mazoezi yangu mengi mimi natamani tufungage magoli mengi tu. Tunaendelea kutengeneza timu yetu, nategemea mengi zaidi. Tuna wiki 2 hapa za mapumziko, tuzifanyia kazi vizuri, tuendelee kupata magoli mengi zaidi Mungu akitupa nafasi.
Na mchezo ujao katika michezo mikubwa migumu ndani ya mwezi wa 5 ukiwamo wa Young Africans. Vipi unaelezea vipi kikosi chako kuelekea katika mchezo huo, lakini pia mchezo wa kwanza kabisa wa Mei pili utakutana na Singida ambao pia ukiangalia katika msimamo wa ligi hawako vibaya.
Yes, sitaongelea Yanga kwa sasa. Nadhani focus yetu ni kuelekea mchezo wa Singida. So tutapata likizo kidogo ya siku 2, lakini baada ya hapo tutarudi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo na Singida. Nadhani na pia wenyewe tumewaona na tuendelea kuwafanya analysis zaidi leo wanavyocheza, tuweze kujiandaa kuwakabili. Najua itakuwa ni mchezo wa away. So I'm very much sure kwamba tutaweza kuja na kitu kizuri.
Okay. Huu ni mchezo wako wa kwanza katika ligi, unashinda baada ya kukabidhiwa timu. Unafikiri kuna kitu gani ambacho kipya wewe umekiongeza na kilikuwa kinakosekana timu ikawa inafanya vibaya katika michezo miwili iliyopita?
Ndio nimesema sisi walimu tumetofautiana. Mimi binafsi napenda timu ambayo inazingatia kushambulia zaidi, lakini huku tukiwa na umakini wakati wa kulinda. Na ndio maana umeona tumecheza muda mwingi very compact katikati, lakini tukipata mpira very threatful wakati wa kwenda mbele. Ndio sisi ndio playing style ambayo mimi huwa naipenda. Kwa hiyo nadhani tutaendelea kuimprove on that areas.
Anakuwa anapiga mashuti ya mbali mbele ya mkongwe.
Yeah, kila mchezaji anayepata nafasi ana roles zake wakati wa mchezo. Kwa hiyo na tuliwaambia ili ukamilike wewe ni striker lazima utumie nafasi ambazo unazipata. Asante.